Jambo yangu ya pili, mimi nataka kuambia Wakenya, sisi wote hapa ni Wakenya, sisi tunawalipa ushuru, Kenya ni yetu. Tufanye siasa ya maendeleo, tuache kufanya siasa ya fitina,
Kabisa.
Na matusi.
tufanye siasa ya maendeleo, tuache siasa ya sera, tuache siasa ya gunism. Mwanasiasa ameruhusiwa mirengo yoyote kufanya rally mahali popote,
Hivyo iko sawa.
Asante. Yes.
hii imeruhusiwa.
Kweli kabisa.
Hiyo iko sawa.
But kwa wale pia wanaenda kufanya rally, wawache kuhusia wengine uoga,
Uoga.
Eh.
kwa sababu hatuendi vita, hatuendi vita.
Yes.
Tunafanya nini? Siasa, na Kenya ni yetu. So mimi siwezi kuja kwako nianze kutukana. So tuambie viongozi wetu wa one time na tuache siasa ya matusi, tufanye siasa ya sera. Mimi nikitoa mjukuu nitafanya ABCD, nikitoa mtu fulani nataka kufanya kwa sababu ameshindwa kufanya. Si siasa ya matisho, siasa ya rungu, si sijui hii haitajenga Kenya, haitatusaidia. So mimi ningetaka kusema kwamba watu wa Luo Nyanza tuchague viongozi ambao wana akili timamu, viongozi ambao wanaweza simama kuuza sera yetu kama jamii, si viongozi ambao wanaona kwamba mjukuu anafaa kunibebea panga aende kata mwanasiasa kwa niaba yake.
Oi.
Haiwezekani, haiwezekani.
Mm.
Ndio maana mimi napenda sana kiongozi mbunge wa Uriri constituency. Hakuna siku nasikia Mark Ogola Nyamita akisimama kwa jukwaa ati anatokana kiongozi mwenzake.
Ako sawa
Haitawahi kusikia Mark Ogolla Nyamita, hautawahi. Hakuna siku nasikia Mark Ogolla Nyamita anataka kutokana mtu ya one time. Hana time na hana hiyo muda ya ujinga kama hiyo,
Hana time.
kabisa.
kwa sababu tunataka kiongozi maana simama na kuambia gavana ameshindwa kufanya kazi, pesa ipo, mkinipea nafasi nitatekeleza kama gavana wenu.
Kabisa.
But gavana mwingine anaona mjukuu, chukua rungu, chukua panga, uende upige Hiyo ni
Oi. Hapana, hapana, hiyo
Makosa, makosa
makosa ndugu zangu,
makosa.
sana.
Shanzara.
Oi.
Makosa.
Shanzi.
hiyo ni makosa,
Nyumbani, watu kama hao nyumbani.
Wadagi.
hiyo ni makosa.
Wadagi.
Orengo, kama unataka kwenda Migori, enda.
Enda.
Kama unataka kwenda wapi, enda. Na muende na msimamo mmoja, si ya kuhusia wengine uoga, si ya kutisha wengine uoga.
Colonize. Hapo ni ukweli.
Muende mfanye siasa jinsi katiba inasema. Mwache kuhusia wengine uoga na mwache kubeba goons. Hakuna mtu anawapiga. Enda tu uze sera yako. Ruto ni mbaya, gavana ni mbaya na nini. Na pia tunauliza Orengo, wakati unasema mwingine ni mbaya, tupe example, wewe ni gavana wa Siaya. Ni nini umefanya?
Hakuna.
Madaktari wa mgomo, nurses mgomo.
Mochari.
Oi.
Ni nini umefanya?
Cheka moja.
So wakati unapinga pia wengine, tuambie sera.
Mochari. Ai.
Charity began at home. But wewe mwenyewe hakuna kitu umefanya Siaya ambao unaweza kukumbuka nayo.
Mochari. Ise.
Sasa ukipinga Ruto, unapingia nini Ruto? Wewe mwenyewe uko na pesa, umeshindwa kutekeleza kazi na unataka kupinga wengine, wanasema one term.
Yawa.
So tuache siasa wajinga, ndugu zangu. Mimi ningependa kuomba watu Migori, mimi pia natoka Migori. 2027 tuchague gavana ambaye anaweza simama na tufanyie kazi. Resources iko, pesa iko ya kutosha. Hatuwezi kuwa tuko na Lake Victoria na tuna maji. Hatuwezi kuwa tuko na mambo kama viwanda, kuna kama kiwanda ya Sony na kuna mtu ambaye anasimama amtetee mkulima ya Sony.
Kabisa.
Tuko na bahari na hii bahari hakuna kitu inatufaidi kwa sababu gavana aliyoko kama saa hii mwambie tu akuja dandie vitu ya Ruto. Oh, anakutajia majina mazito, sijui mimi ni mjukuu ya Kuru, sijui sisina Kuru, sijui ndio mimi, sijui ni mimi ndio Pendra, sijui ndio mimi.
Oi.
My friend,
Marang'o.
Eh.
2027 unaenda nyumbani mheshimiwa Chira yako.
Kweli.
Mapema.
Mapema.
Unaenda kwa sababu hakuna
Asubuhi mapema.
Ilunyi.
lolote ambao unatufanyia kama county.
Walunyi baba.
Governor anatumia zaidi ya milioni 259. Hiyo ni mambo ya kusafiri peke yake.
Hey.
Allah.
Ay, hawa.
Watu hospitali haina dawa.
Ah. Oi.
Barabara mbovu.
Oi.
Hii.
Viwanda hazipo.
Jesus.
Bofu.
We.
Watu unasema ati naenda, hakuna mahali unaenda, sasa kuna Raila Odinga.
One time.
Kuna.
Kuna baba.
Therefore, ningependa kuambia Mheshimiwa Mark Ogolla Nyamita,
I'm sorry baba.
Yes.
wewe kama mbunge wa Uriri constituency, kuna baadhi ya vitu tunaweza ona.
Yes.
Kuna baadhi ya mijengo ambayo umejenga inaonekana kwako kama mbunge. Therefore, ile system yako ya kugawa basari, ile system yako ya ujenzi, ile system yako ya kuempower vijana, ya kujenga ile kituo ambao vijana wanaenda kuenda kurecord vitu zao, miziki zao, content zao, tunataka ijengwe kwa niaba ya kaunti ya Migori 2027 baada ya uchaguzi.
Studio. Kabisa.
Kabisa.
Kwa sababu hatuwezi kuwa na pesa zaidi ya bilioni 12.4 na hiyo pesa haionekani kwa wana Migori. Hiyo pesa inaonekana kwa mlango ya mbunge, mlango ya gavana, yeye ndiye ananona, yeye ndiye ananunua naye goods, anarandarana
Kweli.
Ilunye,
nayo, lakini
Ah.
ilunye,
hakuna faida kwa wana Migori.
Kuna faida.
ilunye.
Makosa sana hiyo.
Mimi nataka kusema wana Migori 2027, Tuchague kijana ambaye ni mchapakazi, Mheshimiwa Mark Ogola
Ilunye.
Nyamita.
Nyamita kwa kazi.
Nyamita. Hey.
Kama ufanyi, ndugu yangu, unasonga ukisonga.
Nyumbani.
Nyumbani.
Kama ufanyi unaenda wapi?
Nyumbani.
Kama ufanyi unaenda wapi?
Home.
Nyumbani.
Kama ufanyi unaenda wapi?
Home.
Ochilo anaenda wapi?
Home.
Kwa sababu ameshindwa na nini? Na kazi.
Kazi.
Alikuwa minister wa energy.
Yes.
Kama unataka kujua Ochilo hawezi kusaidia wana Migori.
Bure kabisa.
Hakuna lolote Ochilo alifanya. Ochilo alichukua pole ya stima akaenda kufence naye kwake nyumbani.
Ay, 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 ay.
Makosa.
Hiyo ndio achievement kubwa yenye Ochilo alifanya. Then unataka kutuambia saa hii amepewa 12 billion every year. Hiyo pesa Ochilo hawezi hesabu hiyo pesa amefanyika kitu gani? Sisi tunakwambia Ochilo, wewe unaenda wapi?
Home.
Nyumbani.
Nyumbani.
Uende ukapumzike, tupee yule mtu ambaye anaweza fanya kazi.
Kabisa.
Kwa sababu hatutaruhusu siasa ya fitina.
Yes.
Jambo la tatu, Raila Odinga ametupigania sana na lazima turudishe mkono kwa jamii, kwa nyumba ya Raila Odinga.
Kweli. Kweli.
Lazima turudishe mkono kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na tunasema for free.
Odinga. Yes.
Tukienda Kibera constituency, Kibera, tunaambia Mheshimiwa Junior Raila Odinga ya kwamba enda ukasimame ukachukue nafasi ya uongozi. Hapo ndio baba alianzia siasa.
Ndio. Irudi nyumbani.
Hapo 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 hapo.
Ametosha hajatosha?
Ametosha.
Ametosha.
Junior hajatosha, ametosha?
Ametosha.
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 Junior ametosha, ametosha?
Ametosha.
Ametosha.
Ametosha. Tunataka kuambia Junior, wewe kama kijana wetu, wewe kama ndugu yetu, wewe kama kijana wetu mkubwa, kijana ya Mheshimiwa Raila Odinga, baba alianza siasa Kibera constituency.
Kweli. Yes. Kweli kabisa. Yes. Yes.
Wewe pia kama kijana wetu, ndugu yetu, tunakuomba, tutakuunga mkono kama ndugu yetu mkubwa, enda usimame Kibera constituency, uchukue hiyo kiti, tuanze siasa ya kwenda mbele,
Kabisa.
Kweli.
Ndio hiyo sasa.
kwa sababu hatuwezi kuwa Kenya yenye hakuna mtoto ya baba kwa parliament.
Hey.
Yes.
Lazima tuangalie jinsi tuwasaidie ndugu zetu kama jinsi baba alisimama na sisi.
Yes. Kweli.
Mheshimiwa Junior Raila Odinga, 2027 kiti iko tayari, wewe simama, enda uchukue kiti.
MP.
Hii hakuna kunegotiate.
Yes.
Mbunge nyako hapa, tafute kitu kingine ya kufanya.
Yes.
Hapa ni kweli.
Orera, tuachie nafasi, na kama taki tutachukua kilazima.
Yes. Lazima. By
Yes,
Si ndio?
force, by fire.
Tutachukua
hatuachie nafasi, kama taki tuchukue kula lazima,
Lazima.
kilazima.
kwa sababu hakuna faida kubwa ambayo amefanya kule Kibera.
Hakuna hata uza wa makato huko.
Yes, so tunaambia Mheshimiwa Junior Raila Odinga 2027 tunataka kuona we katika kwenye bunge ya kitaifa kama mbunge wa Kibera constituency,
Yes.
Yes.
kwa sababu siasa tunaanza chini tukipanda juu.
Juu.
Hatuwezi kuwa mahali watu wana discuss politics National Assembly, hakuna Raila Odinga, hakuna mtoto wake, hakuna mtu yote kutoka kwenye Raila Odinga.
Hey. Ikiwa ni makosa.
Yes.
Hiyo ni makosa,
Kabisa.
Kabisa.
hiyo ni makosa kubwa sana.
Kabisa.
So sisi kama vijana wa baba, aidha tuko one term, aidha tuko one two term, ikifika kwa Raila Odinga
Tutam.
Tinga
Junior
Turudishe mkono.
mara
tunarudisha
Wote tuko
moja.
mkono.
pamoja.
Mara moja.
Hii tunazungumza lugha moja.
Yes.
Ndio.
Ikifika kwa Raila Odinga Junior tunaunga nini? Mkono.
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 Aidha one term, two term, tuko kwa kitu kimoja.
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 Kwa niaba ya kijana wetu, kwa niaba ya ndugu yetu.
Yes. Oh Jesus.
Ya mwisho, nimeona wengine pia wamechizika hapa hapa Lang'ata.
Yes.
Mimi nataka kuongea na Wajaluo wetu wapole, kwa sababu naona wanasumbua wengine sana Kenya hii. Tafadhali, hakuna mahali tunaweza shinda kama sio jamii nyingine. Hii Nairobi Mule ametushikilia.
Kweli.
Hii Nairobi Msomali ametushikilia.
Hapo ni ukweli.
Kweli kabisa.
Hii Nairobi Mkisii ametushikilia.
Yes.
Hii Nairobi Mkamba ametushikilia.
Yes.
Hii Nairobi Mkisii the same.
Yes.
Hatuwezi piga kifua ati naenda kusema kule Lang'ata constituency ati Abbas Mbai, Abbas Mbai, wewe uko na matako bure, utachagua nani?
Bure kabisa.
Wewe utachagua nani?
Kondoo.
Bona.
My friend, tufanye siasa ya maendeleo, siasa ya uwiano. Uwezi underrate mbunge mtarajiwa Mheshimiwa Abbas Khalif.
Kweli kabisa.
Abbas Khalif ndio MCA peke yake hapa Nairobi hii ambaye anashika mkono ya vijana.
Yes.
Kabisa.
Then mtu wetu hii kabila, siasa yetu ya kabila yetu hii, Mjaluo tuache chuki.
Tuache chuki.
Tuache chuki ndogo ndogo.
Wivu.
Tuache fitina ndogo ndogo. Abbas Khalif ameshikilia kabila zote ya Lang'ata constituency.
Yes.
Then mtu anakuja karika Abbas Bai anaenda wapi? Bai anaenda kwani alikuwa anaishi kwenu?
Kwake.
Kwani alikuwa anaishi kwako?
Hey.
My friend, to support kijana wetu.
Kweli kabisa.
Chama cha ODM sio chama cha Wajaluo. Hii nataka ingie kwa akili yetu kabisa.
Wakenya wote.
Chama cha ODM ni ya Wakenya wote.
Kabisa.
Chama cha ODM ni ya wakabila wote.
Yes.
Raila alikaa na kila mtu, na hii chama iweze kukua ati Wajaluo wachache wanakaa kwa fulani wanataka kutupanga. Hiyo haiwezekani.
Kweli kabisa. Yeye waende nyumbani.
Na hiyo haitawezekana.
Kabisa.
Nairobi ni mahali ambapo tunaunga kila mtu mkono.
Yes.
Tuna support kijana wetu Abbas Khalif.
Bas Khalif.
Sio Mjaluo, sio Mkisii, sio Mluhya, bali ni Msomali ambaye anasimama na chama.
Si Mjaluo huyo. Yes.
Oi.
Ya baba.
Wao ndio wamesimama na Raila Odinga kidete.
Miaka mingi.
Kabisa.
Wao ndio wamesimama na chama na kidete.
Yes.
Chama yote.
Bado tunapata watu ambao hata peni moja hawajapea ODM. Wanakuja kusema ati Abbas Khalif bye bye, anaenda wapi?
Wakora.
Uwe.
Wakwenda huko.
Nyinyi mwenyewe mmesaidiwa na ODM, mjaisaidia ODM ya lolote.
Yes.
Masangwenya nyinyi.
Akina Abbas ndio watu wamekufa na hii chama cha ODM.
Mikora.
Akina Abbas ndio watu wamesweat, wametoa jasho yao kwa ODM.
Yes. Miaka mingi.
Then unapata ng'ombe yenye haiwezi saidia mtu yoyote
Yes. Hiyo ni punda.
Kondoo.
anakuja kusema ati Abbas Khalif bye bye, anaenda wapi?
Bai wapi?
Kuna ng'ombe mara.
Ako nyumbani.
Tufanye siasa maendeleo, na tukienda kufanya hivi, hata MCA moja Mjaluo hata kwa hii Nairobi.
Yes.
Kweli kabisa.
Sitaki niwadanganye, nawaambia for free.
Haitawezekana.
Yes.
Mkienda kule siasa ya ujinga ya kusema Abbas Khalif bye, hata MCA moja ya Mjaluo
Nasimama na UDA.
Eh.
hamutapata.
Utapata.
Ndio mjue kwamba siasa ni ngumu.
Waambie, waambie wasikie.
Siasa lazima tuungane wote, tu
Wote.
Tushikane
support kila mtu.
Kweli. Umoja ni nguvu.
Hii siasa kiburi tuwache, my friend.
kabisa.
Mimi mtu najua ni two term ni watu wawili hapa Nairobi. Mheshimiwa Gavana Sakaja na Mheshimiwa Rais William Ruto.
Sakaja.
Peke yake wewe uko na akili kama yangu mwezi.
Hao wengine, my friend, unasimama kwa kiti yako.
Oi. Peni kama mimi.
Tuache kudanganyana, my friend. Hii Nairobi mimi mnajua two term ni watu wawili.
Danganya babu
Governor Nairobi Arthur Johnson Sakaja.
kabisa.
Wa pili ni Excellency William Samoei Ruto. Kwa sababu Ruto saa hii ile maji ambayo inasumbua watu maeneo ya nini? Niitwaje? Hapa Nyando constituency.
Yeah.
Hiyo maji imetusumbua muda zote. Leo hii rais amejenga dike zaidi ya 70 73 kilomita ambayo inazuia nini?
Hey.
Inazuia maji. Then wataka kuniconvince ati mimi niache kuchagua serikali ambayo naona imetusaidia, nichague mtu ambaye hawezi kunisaidia. So nikisema two term, nasema two term na kitu ambayo naona. Ndugu zangu, tufanye siasa ya maendeleo, tuache kufanya siasa ya fitina, ya siasa ya fijo. Na ndugu zangu ya one term, kama unafuata huyu Gachagua, Gachagua kuna lami hadi kwa mlango yake.
Hakuna mtu anafuata Gachagua.
Huyu ndio mtu, huyu ndio mtu
Tumemweka X. Tumemweka X.
Eh.
ameibia Uhuru Kenyatta.
Gachagua tawe.
Tawe.
My friend,
Gachagua tawe.
Fuateni Gachagua wewe.
kama huyu ndio mtu ameibia Uhuru Kenyatta mwenyenye, huyu Gachagua moja ameibia Mkikuyu mwenzao.
Eh.
Sasa wewe Mkikuyu, wewe Mluhya atakuibia kiasi gani?
Tatuiba.
Wewe Mkisii atakufanyia nini?
Sana.
Kama anaweza manage kuibia Uhuru Kenyatta ambaye ni Mkikuyu bwenyenye mwenzake. Sasa wewe mwenyewe, my friend, let us work together.
Hey.
Mimi sisi kabila sitaki.
Kweli.
Hautasikia nikipiga Mkikuyu, but sitaki Gachagua na sitaki in capital, sitaki Gachagua mimi.
Eh. Na roho yangu yote
Siwezi taka mtu ambaye anapiganisha watu sasa anataka kucontrol Wakikuyu kama remote.
Hakuna.
hataweza.
Haiwezekani, my friend, tufanye siasa ya maendeleo. Gachagua mimi kwangu ni saitani. Asante sana, Mungu abariki.
Amen.